Mimi nataka nikushauri kitu kimoja tu. Hakikisha yani kila documentary naye post kwenye akaunti yangu ya YouTube channel isikilize kwa makini, kuna kitu utakipata. Hebu jaribu kukaa chini, isikilize kwa makini, fuatilia kwa makini, utakuja kuna kitu utakipata, utanielewa nini maana yangu na utajifunza vitu vingi sana katika maisha yako. Lakini kitu ambacho nataka niseme, kuna nyakati mtu ambazo unakuwa unapitia nyakati ngumu ambazo mtu huwezi kuzielezea, lakini unanyamaza kimya. Ila kwa kweli mwaka 2023, I say namshukuru Mungu sana kunivusha huu mwaka. Nimepitia changamoto. Kuna mtu alinipitisha kwenye changamoto kubwa sana ambayo sikuwahi kuexperience katika maisha yangu. Yaani nilipitia kwenye changamoto kiasi kwamba yani I say ilinivuruga sana. Unajua kuna muda mtu unaweza ukapitia kwenye changamoto ambazo yani hauwezi kuzisema, lakini ukanyamaza zako kimya. Just imagine mtu anakupitisha kwenye kitu ambacho yani wewe hukuwahi kuexpect kabisa. Anakupitisha kwenye nyakati ambazo ni ngumu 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 nzito ambazo hujawahi kuzitarajia. Yaani huwaga nikikaa nikimfikiria huyo mtu, basi namuona yani kumbe kuna maadui wengi sana wa maendeleo, wako wengi sana. Mtu anakaa kabisa anapanga anadhamiria kukuingiza katika dimbwi la mateso, yaani katika maumivu makali ambayo hujawahi kuexperience. Hivi umewahi kufikiria hicho kitu? Inasikitisha sana sana sana. Lakini watu muda mwingine wanaamua na nyama zao kimya tu, wanatulia, maisha yanaendelea. Huyo huyo mtu anaendelea bado kukusambazia vitu vibaya vibaya sana kwa watu wengine, anakutumia mameseji ajabu ajabu. Just imagine. Alafu kitu kingine sasa, hivi unakuta huyo mtu anakufanyia hayo mambo, lakini anafanya mambo yani mambo ambayo ni ya kijinga sana. Hivi unaweza kufikiri mtu unajifanya wewe unampenda sana Mungu, unajifanya wewe unaimba sana kwaya kwa nguvu zako zote. Hivi kweli kabisa mtu unakuwa unatumia dini kujisafia, yani unajiona wewe ni msafi, unajifanya unajishiriki sana dini ili uonekane wewe ni msafi katika jamii. Kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu hawezi kupenda na hawezi kukubali. Yaani unatumia mwanya wa dini kujifanya kama wewe ni mtakatifu. Sio kitu kizuri sana. Tuishi maisha yetu halisia, ni maisha ambayo ndo Mwenyezi Mungu ametujalia. Usiishi maisha ya fake ya kukopi. Unataka unawafanya wenzako yani wanakuwa wanajisikia yani kwamba yani da ese yani wewe bora tu usiwepo huyo mtu. Sasa kwa nini ufanye hivyo? No. Alafu sasa kitu kingine, unaona watu wamekunyamazia kimya, lakini kumbe haujui. Ipo siku, ipo siku, ipo siku. Kuna movie moja nakumbuka nilikuwa naangalia zile movie za kizungu. Unajua wanakuambia kwamba kunakuwa kuna mission za kivita zile. Wanajeshi wanapewa kazi, wanakuwa wanapewa kazi afu wanakuwa hapo katika mission wanafuatilia, wanataka labda kumteka kuna mtu au wanataka kumuokoa. Nakumbuka kama kuna movie moja ilikuwa inaitwa Behind the Enemy, ilikuwa inaitwa The Enemy. Behind the Enemy, yeah, ilikuwa inaitwa Behind the Enemy. Nakumbuka ile movie bwana, ilikuwa ni moja ya bonge la movie. Sasa hii ina maana gani? Kunakuwa kuna mission, kwa hiyo mnakuwa mna target, wanajeshi mna target, mmepewa target yenu kwamba pale ndio itakuwa target yenu. Kwa hiyo itachukua muda, itachukua muda, lakini ipo siku ile target itafika. Hivi umenielewa namaanisha nini? Wachache wataalamu watakuwa wamenielewa nini maana yangu na maana.